Janjaro Ngarenaro Republic.
Kwaje my brother?
E bana, fresh. Sasa kaka, hivi wewe ni wakupata mtoto kimya kimya kweli usinipe taarifa? Kwamba nisije kumuona sasa.
Asa inabidi uje kipande hichi my brother.
Hebu nipe location. Ndo nipo na bodaboda hapa. Anilete wapi?
Arusha Ngarenaro kwenye ramani ya Bongo.
Sawa. Ngarenaro.
A few moments later.
Ah, we bwana we. Ulikuwa wapi muda wote?
Chumbani tukitafuta watoto.
Ha, wengine tena. Hebu acheni mtoto akue kwanza na nyie ka. Aise, kwa hiyo kaka, sasa hivi hivi tunavyoongea we ni baba.
Nice kama naota eh.
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini. Ndio maana nikasema acha nije. Na hii kaka, si ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu?
Nice nimetimiza ndoto.
Ah, kwa kweli. Sema hapa kaka, umeupiga mwingi.
Ni Mungu tu aliye juu.
Naona. Sema kitoto kizuri hiki bwana.
Baby face.
Kanafanana na mama yake aka. Toto. Ajigijigijigiji. He, akacheki.
Smile for me, baby. Yeah.
Ala, yani mpaka kasikia sauti ya baba yake ndo kaanze kucheka. Lakini yeye kama yeye mtoto anasemaje juu ya hili swala la nyie kumzaa?
Thank you Lord, thank you Lord. Baba na mama wamenileta kwenye dunia.
Sawa sawa. Hata ningekuwa mimi ningeshukuru. Wazazi wana hela kila kukicha nchi za nje. Safi. Kwa hiyo hadi sasa bado hamjafikia mwafaka kwamba mumpe mtoto jina gani?
Halima, Salima, Amina.
Kwani mtoto ni wa kike au wa kiume? Maana bado haujasema na kila mtu anaongea la kwake.
Mitaani wanabishana
sana. Wengine wanasema wa kike, wengine wanasema wa kiume. Tumwamini nani?
Usisikize mboyoyo za wa maboya.
Kwa kweli, acha tusubiri utaje hiyo jinsia. Lakini mbona kama mlikuwa mnapaki mabegi? Mnataka muende wapi?
Ende kwa Mdala na Mosi.
Ah, kwa bibi. Au unazungumzia kwa nani?
Kwa mama yake Janjaro.
Si ndo bibi yake huyu? Hiyo ni muhimu, yani lazima muende huko. Sema kaka, sasa hivi kiukweli mambo yako ni safi bwana.
Naonepo safi, sio tena lofa.
Naona yani sasa hivi hauna zile shida ndogo ndogo tena. Sijui changamoto hizi.
Japo kuna mengi ninapitia.
Yepi bwana, una wasiwasi utakosa chakula? Una wasiwasi wa kodi? Una wasiwasi utakosa maziwa ya mtoto? Si kila kitu safi.
Hakuna wasi mambo yete.
Sasa na hivi umeamua kuwa baba, unatakiwa ujikoki muda wote hela iwepo.
Nishajizatiti kujikoki.
Huyu afike chuo kikuu.
Na hivi sijasoma.
Manake hasira za wewe kuacha shule zimalizie kwa huyu. International school. Toto. Alafu hivi nani kakupigia hata simu kukupongeza?
Ex wangu kanicheki, nikamkatia simu.
We.
Nikamwambia ebo una wazimu.
Ka una roho ngumu wewe. Kwa shughuli za kupashapasha viporo umeachia microwave. Anyway kaka, mimi nisizunguke sana. Kiukweli bwana, mimi ndugu yako kwa sasa sina kazi.
Kama hauna kazi piga goti to pray.
Sio swala la maombi tena. Kwa sababu kwa kina Tony Kapola sijui Mwamposa huko nimekesha sana. Ila sasa nilivyoona wewe umepata mtoto, hii kaka mimi nimeichukulia kama fursa, kwa sababu mimi sina talent ya kucheza na watoto. Nikasema nije kuomba niwe nashinda naye huyu hapa nyumbani.
Takuwaje ukiondoka?
Niondoke niende wapi? Ninapakula sasa hapa da. Yaani hapa ni wewe tu kuniambia kwamba bwana, ili ufanye kazi hapa kwangu masharti ni haya. Mi nitafanya hivyo.
Achana na majisi nendo vae madera.
Yesu! Kaka, madera tena? Kweli ya kufukuza ya kwambii toka. Kaka, mi nilikuwepo.
Karibu kitanda.
Asante.
Mami murderer.